Taasisi ya wanawake wasanifu majenzi TAWAH imewapeleka wanawake 10 wa kijiji cha Mhaga Kisarawe mkoani Pwani kwa awamu ya pili katika chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA kwa ajili ya kupata ujuzi zaidi wa masuala ya ujenzi. Tupate taarifa zaidi.
Hayo yamejiri jijini Dar es Salaam wakati wa mahojiano maalumu na meneja miradi wa taasisi ya TAWAH Bi Joyce Saidi kuhusu mradi wanaotekeleza wa kuwajengea ujuzi wanawake hao, ambapo ameelezea mafunzo ambayo wanapatiwa chuoni.
Tulileta wanawake 10 ambao watatu wako katika mafunzo ya rangi na 7 wako katika mafunzo ya useremala. Kulingana na taarifa tunazozipata kwa walimu wao na wanafunzi wenyewe, tukiangalia maendeleo yao na baadhi ya vitu ambavyo wameweza kuvitengeneza wapo hapa chuoni, tunaona maendeleo yao ni mazuri na tunapata hamasa zaidi ya kuweza kuleta wengine, na tunaamini kabisa watarudi kule nyumbani katika kituo cha kwetu cha Kisarawe kuweza kuwafundisha wanawake wengine. Taasisi ya TAWAH inapata ufadhili kutoka kwa wadau mbalimbali na ikiwemo ITV Media, tuna Simba Cement, tuna Julius Baer Foundation.
Mkuu wa chuo cha mafunzo ya ufundi stadi VETA Chang'ombe, Mhandisi Joseph Mwanda, ameelezea tija watakayopata wanafunzi hao baada ya kuhitimu.
Kuja wanajifunza ujuzi, ujuzi ambao hauzeeki, ni wa maisha yao, na wakipata ujuzi huu wanaweza sasa kujiajiri wenyewe, lakini wanaweza pia kuajiriwa. Lakini sio hivyo tu, wakipata ujuzi wanaweza kuaminika mahali pengi.
Kwa upande wao wanufaika wa mradi huo wamesema,
Nashukuru kwa sasa hivi naweza kujenga stuli, viti na jinsi ya kuandaa. Nashukuru TAWAH kwa kutuletea huu mradi.
Tutaporudi tena kwetu Muhaga, twende tukawafundishe wenzetu na kujiendeleza na masomo tuliyopewa huku shule.
Nashukuru TAWAH kutuletea mradi, kutuleta VETA ili tupate kujiajiri wenyewe, tupate kuwafundisha wenzetu waliobakia huko kijiji cha Muhaga.